Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Na mtazamaji wa Costa TV, sasa tunakuletea tukio hili ambalo Simba katika habari picha hapo ama video naona wakiingia leo Benjamin Mkapa kufanya mazoezi yao kuelekea mchezo wa kesho. Na hii sasa inaashiria kwamba dabi ya Kariakoo ipo pale pale, haina kipengele chochote kama vile ambavyo mwanzoni watu walikuwa wakifikiri, kama vile ambavyo tuliripoti hapo jana YouTube hapo umetazama kwamba kikao kile cha mwisho ambacho kimefanyika kinaonyesha kwamba Simba sasa wamekubaliana kwamba kucheza mchezo huo kwa Mkapa Dar es Salaam, na ndio maana unaona hapo tayari basi lao likiwa limeingia hapo kwa ajili ya kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, ikimaanisha sasa kwa wale ambao walikuwa wanafikiri huenda Simba wasiingize timu, maana yake sio kweli. Badala yake Simba wataingiza timu yao kwa sababu ya mchezo 184 kuweza kumenyana na Young Africans, ambapo Yanga katika mchezo huu yeye ndio mwenyeji ambaye maandalizi yote ya mchezo yapo mikononi mwake. Na ikumbukwe kwamba tarehe 8 mchezo ule uliahirishwa mara baada ya tarehe 7 kutokea tukio ambalo inaonekana kwamba Simba waliweza kuzuiwa kwenye geti hilo ambalo la Benjamin Mkapa kuingia kufanya mazoezi. Lakini leo tunaona geti lipo wazi kwa mapana yake, hakuna kipengele chochote Simba kuingia kufanya mazoezi ili kuweza kujiweka sawa sawia, kwa sababu mchezo huo ni mchezo ambao unawaruhusu kikanuni Simba kuweza kufanya mazoezi kabla ya mchezo. Na hiko ndicho ambacho kiliibua sintofahamu kwamba kwa msimu ule ama mechi ile ya tarehe 8 ilipofika tarehe 7 mambo yalikuwa tofauti, vurugu zilijitokeza hapo, bali picha ilikionyesha kwamba Simba wanataka kuingia, lakini inaonekana kuna watu ambao walikuwa wanataka kuwazuia wasiingie. Lakini leo tunaona hapo kama ambavyo natazama kwamba no kipengele, Simba wanaingia kwa sababu ya kufanya mazoezi. Timu yetu imekita kambi kukuletea taarifa za moja kwa moja kutoka kwa Mkapa Dar es Salaam kukujuza vipi hii dabi ya Kariakoo. Lakini awali waligomea kufanya press na waandishi wa habari, manake ilitakiwa leo mapema mchana kama vile ambavyo tumeripoti kwa taarifa hapo juu, Simba wangeweza kufika ili kuungana na Young Africans kuzungumza mikakati yao ya kesho kuweza kumenyana na mtani wao wa jadi Young Africans, lakini wao hawajajitokeza. Kwa hiyo ikaibua sintofahamu kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini baadhi ya watu mitaani huko, wanachama, mashabiki wengi wakisema pengine Simba wameamua kula unyoya, labda hawana kikosi cha kumenyana na Young Africans, na wengine wakisema ni bora kutokana na mwendelezo ambao Simba amekuwa akiufanya, basi pengine na Yanga inavyoonekana ingekuwa tu rahisi sana Simba kuweza kuacha kujitokeza, kwa sababu anza kukutana mvua ya magoli. Lakini wengine wakasema hapana, Simba ana kikosi kikubwa tu cha kuweza kucheza na Yanga na kupata matokeo kwa hapo kesho, na kwa sababu rekodi zinaonyesha kwamba Simba na Yanga wanapokutana katika michezo ya maamuzi kama hii, basi yupo mmoja ambaye anakuwa hatari zaidi ya mwenzake, na huyo hatari basi ndio ambaye anaweza kupata matokeo. Lakini katika siku za hivi karibuni zinaonesha kinapowekwa kikombe, kikombe kinapokuwa hapo mezani ili kuweza kukichukua hususan cha ligi, basi Simba mara nyingi amekuwa akifanya vizuri zaidi ya Young Africans kuchukua kikombe hicho. Sasa itakuwaje kwa hapo kesho? Maandalizi ya Yanga je, yameenda vizuri? Wamejiandaa wakiamini Simba atakuja ama haji? Kwa sababu tangu tangazo limetoka la mchezo ule wa dabi ya Kariakoo, wao msimamo wao ulikuwa ni ule ule kwamba hawajabadilisha kwenye peji yao ya Instagram ama ukurasa wao wa Instagram kwamba wataweza kuleta timu kwa siku ya hapo kesho Juni 25. Lakini hivi tunavyozungumza, kama wanavyotazama hapo, basi hilo likiwa linaonekana hapo kuingia na tayari maanake Simba huko ndani, mazoezi yakiwa yananoga kweli kweli. Itakuwa kuwaje sasa? Je, nani ataweza kupata matokeo? Au tuseme usiompenda kaja. Na vipi kama Yanga walikuwa hawajafanya mazoezi inavyotakiwa, wakiamini huenda watapata alama tatu mezani kwa vile ambavyo Simba labda wangegomea kujitokeza kwa mchezo huo, itakuwaje? Lakini pengine Simba sasa wao walikuwa na maandalizi mazuri labda kwa muda mrefu, wakiamini kwamba wao wataleta timu, lakini katika propaganda kuelekea kwa mchezo huo, kama vile ambavyo wamegomea kufanya press na waandishi wa habari kuulizwa maswali mawili matatu. Nadhani kama nilivyozungumza kwenye posti ya hapo jana, ukifuatilia tu kwamba inawezekana ilikuwa ni zuga tu kwa zuga Yanga katika ili wawe na maandalizi hafifu. Yani wao wameamua kucheza mchezo huu kabla ya kuingia ndani ya uwanja, pengine nje ya uwanja Simba wameamua kuwawini Yanga hapo, ama inakuwa kuwaje? Na ndio maana wakaamua kugomea, na baadhi ya watu wakaanza kusema Simba pengine hana kikosi kizuri, lakini wao wenyewe wanajua kwamba Simba imejiandaa vizuri kumenyana na Young Africans. Lakini Yanga pia kwa ukubwa wake, michezo kama hii na jinsi ambavyo mwendelezo wao walikuwa ni kupata matokeo tu katika mechi ngumu. Je, wataweza kukwamishwa na Simba ambayo mechi zake za mwisho hivi karibuni imeshinda kwa bao 1-1, bao 5, imemfunga Ken Gold, lakini pia Kagera Sugar ikamfunga goli 1, huku Yanga wakipata ushindi wa goli 5-5 katika mechi zao mbili za mwisho, ikiwemo huu mchezo wa mwisho ulichezwa kule Zanzibar na Dodoma Jiji. Asante sana, usiache kabisa kusubscribe. Kikao kimekamilika na kila kitu kiko sawa. Hii ni Costa TV, endelea kufuatilia taarifa zetu, nami msimulizi wako naitwa Generator. Ndio.